Wafuga majini, wapunga pepo, wachawi aina zote, jumuisha waganga wa kienyeji. Balaamu alikuwa mganga wa kienyeji. Sasa takueleza vizuri hapo baadaye, utaona ushindi mkubwa sana kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kama unaamini sema amen.
Amina.
Kama unaamini tena sema amen.
Amina.
Vizuri. Sasa unisikilize hapo. Sasa huyu mfalme wa Moabu, nchi ya Moabu ni nchi ambayo ilikuwa inaongoza kwa uchawi, kwa sababu mfalme wao alikuwa analiongoza taifa kwa kutumia miungu ya ushirikina. Kila jambo ambalo alikuwa analifanya lazima akaulize kwa waganga. Tunafanyaje? Unapoona maisha yako, naomba unisikilize kwa makini mtu wa Mungu. Nakupa mifano ambayo ukiepuka staili hiyo ya maisha umekuwa mshindi. Mfalme Sauli pamoja alikuwa amemshamkosea Mungu. Mungu alikuwa hajatangaza mwisho wa uhai wake na familia yake. Ila alipoanza kupeleka taifa la Mungu kwenye madhabahu za kichawi za kiganga, akasema ninaona, haleluya haleluya, ninauliza kwa Mungu sijibiwi, nauliza kwa manabii sijibiwi, wala kwenye ndoto Mungu hasemi na mimi tena. Akaamua kulibeba taifa, kuchukua hatima ya taifa, kuipeleka kwenye madhabahu ya kiganga. Akasema tafutieni mchawi yeyote ambaye anaweza kuniulizia nini hatima ya taifa. Unajua, unapokuwa huna Mungu anayeongoza mambo yako, huwezi kuiona hatima. Hatima ya jambo lolote iko kwenye ulimwengu wa rohoni. Kama unanielewa sema amina. Lazima kuwe na roho ya miungu ama watakatifu au miungu wa giza ambao watakuwa wanakupatia nini? Mwongozo. Nenda hivi, fanya hivi, tenda hivi, utashinda. Kwa hiyo unaona, kwa mfano Daudi alipokuwa anataka kwenda vitani, anamuuliza Mungu, nimevamiwa na maadui, niende? Mungu akimwambia nenda, haishi hapo. Anamwambia je, utanishindia vita? Mungu anamwambia nitakushindia. Anaenda kanisani, anaomba, anamuuliza Mungu. Mungu akisema nenda, anaenda, na kweli anashinda. Ndio unaona kuna watu wengi leo wanaofaulu kwenye maisha sio wanaoendaenda tu, sio mtu anayepeleka peleka maisha yake bila akili. Yaani wewe huna unachojua, wewe ni kulala ni kuamka, unachojua nimeamka nikauze mandazi, nimeamka nikauze nyanya, nimeamka nikauze nguo, nimeamka nikauze duka, nimeamka nikauze hoteli. Huna unachojua mbele yako kuna nini. Waangalie watu wengi leo wanaofanikiwa, hata kama ni kwa njia za giza, wanatoka wanaenda kuuliza mambo yao. Ndio maana nilikusomea neno moja kwamba je, haiwapasi watu kuuliza mambo yao kwa Mungu na sio kwa wachawi? Kumbe Biblia inakiri kwamba watu lazima waulize mambo yao kwa nani? Kwa Mungu. Lazima kuuliza mambo yako. Ila wewe umekaa tu, wala unakata muda wa kumchia nabii, umwambie nabii, nimekuja leo, hebu angalia njia zangu, kuna nini mbele yangu, biashara yangu vipi, familia yangu vipi, mambo yangu. Huna. Lakini mtu leo mfanya biashara anapoona biashara, anafanya kazi haoni matunda, anafanya kazi haoni wateja, haoni, anapambana miaka inaenda, anapata vyakula tu, hana maendeleo. Akiona wenzake wakifanya kidogo amejenga, akifanya kidogo amenunua gari. Kuna mtu mlianza naye biashara katika udhaifu, leo mwenzio ana maduka 10, wewe ni kale kale ka kibanda. Leo mwenzio anaendesha gari zuri, wewe ni kale kale kaduka. Mna mtu mlianza naye mnakaanga chapati, leo mwenzio ana hoteli mjini, wewe bado uko kwenye msoto. Kuna mtu mlianza naye kuuza dagaa, leo mwenzio ana makokoro na mtumbi wake, wewe bado unasota. Kuna mtu mlianza naye kulima, leo mwenzio ameshatoka ana biashara yake, wewe bado unapambana maisha magumu, bado mambo hayaendelei. Kwa nini? Hutoki ukauliza mambo yako, hutoki ukauliza kwa Bwana. Kwa hiyo watu wengi wasiouliza mambo yao huwa yamekufa, unabaki kwenye giza, hujui unaenda wapi, hujui unatoka wapi. Ndio maana Sauli mfalme wa Israeli wakati ule alipoona Mungu ajibu, anauliza naipelekaje taifa? Kila sehemu ni vita. Anataka ajue Mungu vita hii maana yake nini, na anaanza kupiganaje, natokaje kwenda vitani, nani akae mbele kwenye mstari wa mbele vitani, naanza na nani kwenda vitani?
Hakuna anachojibiwa. Akaona nchi iko kwenye giza, hakuna nabii, hakuna ndoto, hakuna maono, hakuna mafunuo, hakuna mafundisho, hakuna kinakuja kuleta majibu ya mtu kwa namna yoyote katika maisha yake. Akaamua kusema kama sijibiwi kwa njia ya Mungu, sasa nitafute uchawi. Kama unanielewa sema amina.
Amina.
Lakini njia hii haikuwa njia bora. Haikuwa njia bora kwa mfalme Sauli kwenda kupeleka taifa la Mungu kwenye uchawi. Ndipo akajibeba, watu wakamwambia yuko mwanamke mchawi kule Endori, twende kwake. Lakini yeye mwanzoni alikuwa amewapiga vita waganga. Haya ni mambo ya kawaida. Ni kama mtu anaposhindwa rohoni anarudi kujipatanisha na adui zake, jambo ambalo linamkasirisha Mungu isivyo kawaida. Biblia inasema Sauli hapo mwanzo alikuwa amewafutilia mbali waganga na wachawi katika nchi. Kwa nini? Watu wamtafute nani? Mungu. Kama unavyoona watu wengine walianza wanamtafuta Mungu, wanamtafuta Mungu, alipozidiwa rohoni, alipoanza kutamani dhambi, Mungu akamwacha. Tayari huyu mtu akaanza kuona mambo yake haendi, akaanza kutumainia waganga. Pale ndipo sasa anadhani anaenda kufanikiwa, kumbe ndio anaenda kumalizika. Kuna mambo kibinadamu unapoyaanza unahisi ndio. Nataka nikufundishe kwa habari ya Sauli, mfalme Sauli. Sauli, sema amina.
Amina.
Sema amina. Alipofika kwa yule mganga, hata kama ni wewe unahisi nimefika mahali sahihi. Tuna watu wengi wa mkoa wetu huu wana utamaduni wa kwenda kupiga ramli. Wengi tu bado wanapiga ramli. Ijapokuwa serikali imekataa ramli, lakini bado wanapiga watu ramli. Kwa njia tu za kisirisiri bado ramli zinapigwa. Lakini hizo ndio maisha ya watu. Sasa nisikilize, kwenye ramli hiyo mtu anakwenda anasema nimepata mtu ameniona, yani ameniambia yote. Je, kukwambia yote ndio suluhisho? Kukwambia yote ndio suluhisho? Kukwambia yote ndio jibu? Sauli alipofika pale kweli alitaka apandishwe Samueli. Samueli alipandishwa kupandishwa. Alipandishwa. Kama ni wewe ungesema nimepata mganga mbashara. Haleluya, haleluya. Kwa sababu ameyajua yote yaliyo wapi? Moyoni mwangu. Akamwambia yule, akapanda akasema, mganga anamwambia tena, mimi uganga wangu bwana useme na mimi, kile ulichotaka kitakwambia mambo yako yote. Kumbe maskini wa Mungu, Sauli kwenda kwa mganga ndio ilikuwa inapeleka mwisho wa maisha yake, ndio ilikuwa inampeleka kwenye mwisho wa maisha yake, ndio alikuwa anakwenda mwisho wa hatima yake. Amefika kwa mganga, badala apate jibu la taifa, badala apate jibu la matatizo yake, badala apate jibu la familia, anaambiwa kesho. Hebu ona shetani alivyomkatili. Umemfuata akupe suluhisho, majibu anayopata anaambiwa kesho majira kama haya, ikifika muda huu, wewe na wanao mtakuwa mautini. Si umeenda ili kuuliza habari? Na Mungu anasema ole wa mtu ambaye anamficha Bwana mashauri yake. Nimeona watu wengi ambao waliishia kwa waganga na leo wameharibikiwa vibaya sana. Unapoanza kuyakabidhi maisha yako kwenye utawala wa giza, ndipo unaenda mwisho wa hatima yako kabisa. Mwanzoni unaweza ukaanza kuona unafanikiwa, lakini utakapoharibikiwa ni jumla, utaharibikiwa mpaka kufa kwako. Hakutakuwa na hatima njema, hakutakuwa. Sikiliza uone, hebu mwangalie. Tumemwona Sauli, yeye alimwacha Mungu.